Mama mzazi wa Diamond Platnumz Chibu Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale, design kama kila kukicha anazidi kuzua stori ambazo kila mmoja bwana anaonekana kuziongelea kwa upande wake mwenyewe, au sio? Na moja kati ya stori ambazo zilionekana kuvuma sana kuhusiana na mama huyu ni kwamba ni pale alipoanza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha za show off ambazo watu wengi sana walianza kuzifananisha hizo picha na zile ambazo Zarina Hassan Zari the Boss Lady waga anaziposti kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na moja kati ya picha ambazo mwanamama huyu bwana watu wengi sana waliweza kuzifananisha na zile ambazo Zarina Hassan waga anaziposti ni pale ambapo alianza kuposti picha za akionyesha sehemu tofauti tofauti wa kila bata za hapa na pale akiwa yeye na mpenzi wake, lakini pia zile picha ambazo alikuwa anaposti za magari, anaposti vifaa vyake vya ndani, zile furniture za ndani ambavyo jinsi ambavyo zimekaa na vitu kama vile. Kwa hiyo watu wakapata kufananisha hizo picha na zile picha ambazo waga Zarina Hassan anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua Zarina Hassan bwana toka kitambo hiko, unaona hapo Zarina Hassan ndo zilikuwaga pigo zake. Anaposti vifaa ambavyo anavyo, anaposti magari, majengo ya kifahari, lakini pia anaposti sehemu mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine anakuwa akitoka na mpenzi wake kwenda kula bata. Kwa hiyo alikuwaga na huo mtindo wa kutusanua mashabiki kwa kutumia hizo picha na vitu kama vile. Kwa hiyo Bi Sandra naye alipoanza kuposti hizo picha kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, watu walianza kabisa kuona kwamba mbona sasa hivi kama vile imeshakuwa ni mashambulizi kwa kutumia ukurasa za Instagram, au sio? Kwa sababu Zarina Hassan akiposti hiki basi mama Diamond Platnumz lazima naye aposti hiki. Watu wakaanza kusema kwamba bwana, inawezekana Zarina Hassan kipindi kile anaposti hizo picha bwana, alikuwa ni kama vile anamtupia vijembe au anatupa madongo kwa Diamond Platnumz kwamba yeye bwana richa kwamba kwa sasa hivi katoka kwa Diamond Platnumz, lakini maisha yake bado ni super, au sio? Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba maybe ni kwa sababu hiyo, that's why hata mama Diamond Platnumz naye ameona sasa isiwe dharau, kwamba dharau sasa ikafika kikomo, au sio? Yale mashofu ambayo alikuwa anayafanya Zarina Hassan kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, basi mama Diamond Platnumz ikabidi aanze kuyalipa, au sio? Kwa hiyo Zarina Hassan akiposti gari kali, basi hata mama Diamond naye anatafuta gari kali anaposti, au sio? Akiposti sehemu kali ambapo ameenda Zarina Hassan akionekana yuko maeneo ya beach, yuko maeneo ya swimming pool akila bata za hapa na pale, basi hata mama Diamond Platnumz naye anazama kule maeneo kama yale yale, anapiga picha na mpenzi wake alafu anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile battle fulani hivi ambayo ilikuwa inaendelea kwenye ukurasa wa Instagram. Bwana, sio kesi. Issue ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kuhusiana na mama huyu mama Diamond Platnumz ni zile picha ambazo design kama zinamuonesha yuko katika maeneo ya swimming pool akiwa yeye pamoja na mpenzi wake au tunasema ni mume wake, au sio, Uncle Shemte. Mama huyu bwana ameonekana kuishi maisha yake binafsi kabisa, maisha yake ambayo hayaingiliani na mtu yoyote, au sio? Na ni mama ambaye design kama aga anafuata mambo yake na waga anasikiliza sana akili yake kuliko watu wengine. Unajua Instagram bwana ni watu ambao wanakosoa, ni watu ambao wanasifia, ni watu ambao wanafuatilia kila kitu ambacho wewe unakifanya. Wewe kweli ni star, basi lazima wanakufuatilia sana, au sio? Kwa hiyo mama Diamond Platnumz waga ameshazoea kabisa kufuatiliwa na kila mtu, ambapo akiposti picha yoyote lazima watu watasema, akiposti nini lazima watu wataongea. Kwa hiyo hicho kitu yeye ameshakizoea na ameshaamua kabisa kuishi hivyo hivyo, hata kama watu waongeeje yeye hajali, au sio? Picha ambazo sasa hivi bwana zinaendelea kusambaa sana kuhusiana na mama huyu bwana ni zile picha ambazo zinamuonesha yuko katika maeneo ya swimming pool akiwa yeye na mpenzi wake. Unajua zile picha zimeweza kuzua sana gumzo na kila mmoja kuziongelea kwa upande wake ambao anaujua yeye. Kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba kula bata mama Dangote, na mimi sikati tamaa, walai nitapata tu hata uzeeni. Unaona? Kwa hiyo huyu hapa hivi ni Kalima Story ambapo aliweza kucomment hivyo kwamba mama Dangote kula bata, mama Simba kula bata, kwa sababu anadai kwamba hata yeye huenda akapata hizo raha hata uzeeni. Ndio maana akasema kwamba mimi sikati tamaa, walai nitapata tu hata uzeeni. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba da, mbona aibu hii jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da, kweli Kalima Story na wewe utapata tu hata uzeeni, maana huyu mama kapata hiyo kitu akiwa uzeheni, au sio? Mambo ni mengi ndugu zangu. Kuna mwingine akasema kwamba mama, mwisho wa hayo yote ni aibu. Da, pole sana. Unaona? Kwa huyu hapa anasema kwamba design kama ile picha imekaa vibaya. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba mwisho wa hayo yote ni aibu. Kama nilivyokuambia kwamba mama huyu bwana waga ameshazoea. Kwa hiyo hata kama akiposti nini waga sikilizi kabisa maneno ya watu, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba Huu ni upumbavu kupitiliza, au sio? Mwingine akasema kwamba kichefuchefu, da, hayo sio maadili kabisa ya Kitanzania. Wanaiga nini watoto au unawapotosha? Unataka kushindana na wazungu? Unaona eh? Kwa hiyo hapa anasema kwamba bwana, hayo sio maadili ya Kitanzania. Alafu akasema kwamba watoto wataiga nini sasa? Unaona eh? Kwamba anataka kushindana na wazungu. Unajua wazungu waga ni watu fulani hivi ambao wanakaa huru, yani wanakaa maeneo fulani akiwa wazi, haina shida, unaona eh? Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba da, tusitake kushindana na wazungu, hayo sio maadili ya Kitanzania. Lakini mwingine akasema kwamba mtu mzima unafanya mambo ya kitoto, ulikuwa wapi zamani hadi sasa hivi uje uyafanye hayo, unaona eh? Kwa hiyo design kama huyu hapa ameweza kusema kwamba bwana Mama Dangote bwana kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba hiyo stage aliiluka, na kweli kutafakari kwamba Diamond Platnumz amepata mkwanja hivi karibuni. Kwa hiyo huko nyuma alikuwa na maisha tu ya kawaida, kwa hiyo si mbaya kwamba sasa hivi kazipata pesa basi azitumie, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba bibi kizee mwenye tabia mbaya kushinda watoto zake. Kuna mwingine akasema kwamba yani Kelly unatamani upate bwana na wewe upate peti peti kama Mama Dangote, tafuta hela bwana utampata. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba Kalima Story, na wewe unahitaji upate bwana na wewe upetiwe petiwe kama Mama Dangote, tafuta hela bwana utampata. Unaona eh? Kwa hiyo hapa design kama ameweza kutoa ushauri kwa Kalima Story ambaye alisema kwamba hakati tamaa na yeye anasubiri tu atampata hata uzeeni. Kwa hiyo hapa anasema kwamba asisahau kutafuta pesa kwa sababu Mama Dangote bwana anakula bata zile zote ni sababu ya pesa ipo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hii hapa hivi ni pale pesa inapokuja rate, ujana umeshaisha, basi lazima uburudike uzeeni, au sio? Kwamba pesa bwana imekuja kwa kuchelewa, ujana tayari umesha kutupa mkono, basi hauna haja ya kula huo ya kula burudani, ya kula raha uzeeni, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba huyu Maza anazingua da. Kuna mwingine akasema kwamba mtu mzima ovyo. Kuna mwingine akasema kwamba bibi tulia wewe jamani, hebu maskini tusikitike kidogo. Manake huyu hapa bwana anashangazwa na hicho kitu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ndo maana ajali haziishi da, sababu ya watu kama hawa ndo wanatuchulia majanga kila leo, kwamba bwana design kama bwana Tanzania yetu hii imeshakuwa na majanga mengi sana. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba maybe ni sababu ya udwanzi kama huu unaokuwa unaendelea kwenye Instagram design kama inaleta laana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba bibi kula raha bwana, Mama Dangote ni wewe tu, au sio? Kwa hiyo kuna wengine wanaonekana kusupport, lakini wengine wanaonekana kupondea. Sasa comment ni nyingi sana na mimi naamua kukusomea hizo baadhi ili tu tuweze kusanuana kwamba nini ambacho kinaendelea kule kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na Mama D, Mama Dangote Simba kutoka mbuga Tandale, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu ya 2gether, basi utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Of righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join